Hongera ni kwa Watanzania wote, hongera kwa mashabiki wa Yanga Afrika, wanachama na wapenzi wote kwa ujumla wao. Kazi kubwa ambayo wamefanya, haya ndio matunda yake. Na kwa kipekee lazima tuwape shukrani wachezaji ambao ndani ya dakika 90 wanapambania nembo kubwa na klabu kubwa. Tumeweka historia barani Afrika, tumeweka historia duniani. Ubingwa mara 30, lakini ubingwa ambao uko na hadhi yake na heshima yake. Umeona maandalizi ya ubingwa kwa kila mkoa wa nchi hii ambao Ligi Kuu Tanzania Bara iko inacheza leo. Ghalib GSM, tajiri wa mpira barani Afrika, amekodisha helikopta kubwa, maana yake kila sehemu imeenda ambazo ligi kuu imecheza leo. Kwa Arusha imeenda, Morogoro imeenda, Azam Complex imeenda, kila sehemu ambapo ligi kuu iko inacheza leo wameshuhudia kombe. Lakini kwa kipekee maana yake kaja kumalizika hapa. Ndio maana tunasema Ghalib ni jinsi gani alivyokuwa tajiri kulinganisha na wengine. Sio kitu cha masiala. Man City amekuwa bingwa, mmeona shamna shamna zao. Bayer Leverkusen amekuwa bingwa, mmeona shamna shamna zao. Lakini sherehe hizi za Yanga Africa zimevunja rekodi duniani. Huo ndio ukubwa wa Yanga na timu zingine.
Unahisi kwa nini pamoja na kuwa kiingilio ni 1000 tu, lakini wananchi wameshindwa kujaza uwanja?
Muogope Mungu wako. Uwanja ulikuwa uko full house, ni baadhi ya maeneo tu machache tu. Jambo lingine natakiwa kufahamu ni hii mechi ambayo watu wanakuja kuna sherehe. Na kuna sherehe maana yake kuna wengine wanapenda sherehe na wengine hapendi sherehe. Lakini kwa kuhalisia leo uwanja ukitafuta na viwanja vingine, huu uwanja leo almost karibia watu 50,000 wamejaa hapa Benjamin Mkapa. Na uwanja capacity yake ni watu 60,000. Kwa ndio ukubwa wa Yanga Africa na zile timu zingine. Watu wamejaa na watu wameburudika na watu wanaendelea kupata ladha. Ndio maana tukasema ubingwa mara 30 tumeweka rekodi, lakini kuna watu wanatakiwa wajifunze kwa hizi sherehe ambazo zinazoendelea. Simba au Azam na jinsi vile vile lazima wajifunze kwa sherehe jinsi ambazo zinaendelea. Sherehe ambazo zimefana na duniani. Kwa sisi na kuwa kama dira ya dunia na dira ya mpira wa Afrika. Waafrika wote waone ukubwa wa Yanga Africa na jinsi sherehe zake zinavyoanza. Tumeona hapa leo tumemaliza ligi kuu, na mimi kwa kipekee ligi kuu naona limeisha leo na rasmi sherehe zinazoendelea. Baadaye tunatafuta tu goalkeeper bora, tunatafuta beki bora pamoja na mfungaji bora. Hizi lesi ambazo zinaendelea kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Fei Toto inaleta chachu katika ligi kuu Tanzania Bara. Kila mwaka inaonekana maana yake tunaenda hivi hivi. Mwaka juzi ulikuwepo ni Fiston Kalala Mayele pamoja na George Mpole. Mwaka jana ilikuwa ni Saido pamoja na Mayele. Si ndio? Hii maana yake zile maana yake ndio inaonyesha jinsi gani ni timu bora zaidi katika ligi kuu Tanzania Bara. Na mimi na enjoy nikaona hizi lesi, lakini all in all ligi kuu imeshaisha, bingwa ashapatikana, amebakia pili na tatu, wanagombana nafasi ya pili.
Kwa upande wako nafasi ya pili unaona nani ataichukua pale kati ya Azam FC pamoja na Simba Sports Club?
Sikiliza. Yaani Azam na Simba baba mmoja mama mmoja.
Kwa nini?
Mdogo wangu, Azam tangu iumbwe mwaka 2008 hajawahi kumuuzia mchezaji Yanga Africa. Lakini Azam 2018, 18, 17 walichukua wachezaji wao vipenzi wakawapa Simba bure. Msimu huu ligi kuu Tanzania Bara Azam amemwachia Simba hapa magoli 3 na pointi 3. Msimu huu Azam amemwachia Simba achukue tamasha la Muungano. Si unanielewa? Yaani ukiniambia Simba na Azam, ndio maana Tadube alisema viongozi wengi wa Azam ni mashabiki wa Simba. Sasa ukiniambia nani atachukua nafasi, hiyo ni pipa na mfuniko tu. Yeyote atachukua. Lakini baba mmoja mama mmoja, huyu anauza, huyu wanacheza kiwa anauza chapati, huyu anauza juisi.
Wale ni baba mmoja mama mmoja. Wanachozunguka tunachezea akili.
Tumemaliza? Sitakuamini hili, hapana. Hapana, tujamaliza.
Mnaelekea fainali tarehe 2 pale mwezi wa 6 kule Amaan Complex, mnakutana na hao hao wapinzani wenu Azam FC. Mmejipangaje kuelekea mechi hiyo?
Azam hawezi kuwa mpinzani.
Ni nani?
Yaani kwenye maisha kuna vitu viwili. Kuna mpinzani na kuna mshindani. Mpinzani maana yake ni yule ambaye anaonesha changamoto mnapocheza nao. Si ni umeelewa? Mshindani maana yake tu anakuja, maana yake katika mechi inawezekana akakuchallenge. Azam kwa jinsi ilivyo, inawezekana Tanzania hii leo, maana yake leo kama CAF Champions League inacheza finali kati ya National pamoja na Esperance Tunisia, walistahili Yanga Africa wacheze finali, lakini ndoto za Watanzania iliharibika mechi ya Azam. Yaani unamuona kabisa leo Kwasa anachezewa rafu ya maisha. Unamuona Pacome anachezewa rafu ya maisha wakati tunajiandaa na mechi kubwa ya nusu final, ya robo finali ya kabingwa barani Afrika. Kwa sisi tumwambia tumepiga mama mtu. Yaani tumepiga mke mkubwa bado mke mdogo. Mke mdogo tutakutana naye tarehe 2, tutamshughulikia. Na tutamshughulikia kwa sababu ashafanya mambo mabaya katika nchi hii. Ukisema timu ambayo ilifanya mambo mabaya katika mpira katika nchi na ndoto za Watanzania, Azam ndio wapo. Yaani Azam ndio amefifisha ndoto za Watanzania.
Wachezesha wachezaji ambao wamecheza rafu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana tukasema mechi ya tarehe 2. Mechi ya tarehe 2 watatuambia kwa nini kunguru mweusi anataga mayai meupe. Lazima tuambie.
Mwalimu, unaonekana kwamba una imani sana kubwa kupata matokeo tarehe 2, lakini hawa ndio ambao waliofanya mpate matokeo mabaya hapa katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
No, no, no. Ligi Kuu Tanzania Bara mechi ya kwanza nimemfunga goli 2, si ndio? 2-1, 3-2, si ndio? Mechi ya pili akashinda goli ngapi? 2-1. Lakini mechi ya pili anashinda. Nimekuambia hiyo madhara ya Tanzania ambao wameyapata kama nchi. Hatukucheza mechi ya pili ni kama ushindani. Ilikuwa ni zaidi ya vita. Mchezaji wa Yanga leo kwa anachezewa rafu ya maisha kuna goti. Pacome Zouzoua mpaka leo hajarudi kuna kiwango chake kwa sababu wachezaji wa Azam walicheza rafu ya kutayarisha maisha. Hawakutufunga sisi, bali refari ambaye aliamua kuchezesha mwanzo mpaka mwisho kutowapa kadi nyekundu ndo alisababisha mchezo. Azam hana uwezo wa kumzuia Yanga Afrika katika jambo lake barani Afrika, hata katika ligi kuu Tanzania Bara. Azam ana nani? Sisi tumecheza robo finali, tumedhulumiwa. Rais wa CAF anazungumza hapa, Patrice Motsepe anazungumza, anasema Yanga ilistahili. Azam ana nani? Au kwa sababu anafunga madishi? Ndio maana nikakwambia tunamhitaji Azam hii kumshikisha adabu. Wanasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Azam kitendo alichokifanya katika mechi ya ligi kuu raundi ya pili, upuuzi aliofanya, ni lazima tumshikishe adabu tarehe 2, na tutamfanya mpaka dunia itaingilia kati, Umoja wa Mataifa utaingilia kati, tutamdunda hadharani. Tunamdunda na meli zao na boti zao tunazipanda. Yaani tunamdunda boti zao na tunazipanda na Azam atatuonesha. Sasa sisi tunapotaka jambo letu, hakuna klabu yoyote duniani, hakuna yoyote. Yaani Yanga kitaka jambo lako mdogo wangu, hakuna klabu yoyote duniani tukaweka batu batu ikanifunga.
Mwalimu, leo mmeshinda goli 3, si ndivyo? Na Azam naye kule kamweka mtu 5. Unalifahamu hilo?
Yes, sasa nimekwambia.
Kamweka mtu 5. Okay.
Na huu ndio muda mwafaka tuambie TFF na bodi ya ligi. Mwaka 1988. 88 kwa kuna lesi mbili. Lesi ya ubingwa na lesi ya kushuka daraja. Tunaenda kuna mechi ya mwisho. Azam anahitaji waende kabingwa mwakani. Simba anahitaji kwenda kabingwa mwakani. Tunataka tuambie tutoe mechi fixing. Mwaka 88 Simba walipanga matokeo. Walipanga matokeo. Mwenyekiti wa bodi ya ligi anaitwa Mzee Said Amri El Amri alikutoka Zanzibar. Akaambiwa hii mechi ya Simba 5-5. Simba ilistahili kushuka daraja lakini akapanga 5-5. Akabaki ligi kuu Tanzania Bara.
Mwaka gani hiyo?
Mwaka 88 yule mwenyekiti ambao wa TFF Amani Fati mwaka 88 akaambiwa hii mechi ni fixing. Kwa mujibu wa sheria za kipindi kile, mwenyekiti yule alitakiwa aende katika chama cha BMT kuambia hii timu imepanga matokeo anatakiwa shushe daraja mwaka 88. Si unanielewa? Kwa sababu Simba wake tu Said Amri akakaa nayo. Simba kushuka daraja mwaka 88. Mechi ya mwisho inaenda kusadifu ni nani ataenda kwa bingwa. Kwa TAKUKURU, bodi ya ligi, TFF na serikali waangalie kati ya Simba na Azam. Aidha ni baba mmoja mama mmoja, lakini hatutaki mechi fixing kwa sababu ishatokea katika nchi hii. Unanielewa? Kwa maana yake kama wauza chapati waende, kama hao wauza viberiti waende, lakini hatutaki, tunataka mpira wetu uwe safi. Si umeona ndugu zetu wapiga Tabora hawa? Kapigwa vizuri tu bila shida yote. Ndio maana tukasema tunahitaji kukomboa mpira katika nchi hii. Tunakomboa namna gani? Kupaza sauti. Hizo mechi mbili waandishi, nendeni mkaripoti kuanzia kabla ya mechi tarehe 28. Kuanzia sasa mwanze kufuatilia, kwa sababu wanarekodi hiyo hao watu mwaka 88.